Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, mtangazaji maarufu wa kipindi cha Sports Arena Wasafi FM, uso mwingine ni Edokumwembe, ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa siku ya tarehe 4 Jumamosi Januari mwaka 2020. Katika maoni ambayo Edokumwembe ametoa yameonekana kuwabeba Dar es Salaam Young Africans na kuwaponda wapinzani wao Simba Sports Club, akitanabaisha kwamba yeye kwa jinsi anavyotabiri ama anavyoona kutokana na facts za Edokumwembe ni kwamba kikosi cha klabu soka ya Simba kitapigwa mabao mengi sana kutoka kwa wapinzani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kauli hiyo ya Edokumwembe ya kuwa favorite ama kuwaua klabu ya soka ya Simba ambao ndo wanaonekana ni favorite wa kuweza kushinda mchezo huo imeweza kuibua maswali mengi na kuweza kujiuliza kwa nini Edokumwembe ameweza kuwapa nafasi Dar es Salaam Young Africans kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa Jumamosi. Edokumwembe fakti zake yeye alizoweza kuzitoa ni kwamba amesema yeye anachohisi ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamecheza mechi nyingi za kimataifa msimu huu, mechi ambazo akizitaja, mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Township Rollers wakatoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa. Pili wakaenda kucheza mchezo wa marudiano na kushinda kule mkoa Botswana wakashinda bao 1-0. Wakaja wakacheza na Zesco United wakatoka sare ya bao 1-1, wakaenda kufungwa na Zesco United mabao 2-1 kule Kitwe nchini Zambia. Wakaja wakatupwa kwenye kombe la shirikisho wakapangiwa Pyramid ambapo wakacheza na hapa Pyramid wakafungwa bao 1-0, bao 2-1, wakaenda tena wakafungwa kule nchini Misri. Tofauti na Simba ambao kwenye anga la kimataifa msimu huu walifanikiwa kucheza mechi mbili pekee, ambapo Simba kama tunavyofahamu walicheza na UD Songo kule nchini Msumbiji wakatoka sare ya bila bila, alafu wakaja hapa kwenye uwanja wa Taifa wakafungwa, wakatoka sare ya bao 1-1, kitu ambacho kiliweza kuondoa kwenye michuano hiyo. Lakini pia Edokumwembe akasema kwa hiyo Yanga fitness yao ya kucheza mechi kubwa inaonekana ni iko juu kuliko wachezaji wa klabu soka ya Simba ambao wao wamecheza tu mechi mbili, wakati Dar es Salaam Young Africans wamecheza jumla ya mechi 6 za kimataifa. Hiyo ndo factor aliyotoa pekee Edokumwembe, lakini tukiangalia kiuhalisia mchezo huo hautakuwa determined na fact hiyo ambayo ametoa Edokumwembe, kwa sababu tukitizama Dar es Salaam Young Africans baada ya kucheza mechi hizo 6 kwenye michuano ya kimataifa, bado kwenye ligi walikuwa hawajapata ushindi wa 100%, wakiweza kutoka sare na michezo mingine, lakini pia waliweza kufungwa kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa pia hawako inconsistent, wako inconsistent sana kwenye ligi ukitizama matokeo yao, licha ya pia waliweza kudraw na Mbeya City hivi juzi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni factor pekee kwamba kucheza mechi za kimataifa kunaweza kukupa ushindi 100%, basi wasingeweza kutoka sare na klabu ya soka ya Mbeya City. Lakini pia tukizungumza fitness ya klabu ya soka ya Simba inaonekana kuwa raised, na matokeo ambayo yalitokea kwenye mchezo wa UD Songo ni matokeo ambayo sio mazuri, lakini klabu ya soka ya Simba imeyafanyia kazi na tunaona sasa zile patterns za kuweza kufanya kikosi kiweze kucheza na kutafuta matokeo kwa hali na mali inaonekana. Sasa hivi unawazungumzia kina Francis Kahata, kina Clatous Chama ambao wamerudi kwenye ubora ule ambao wana Simba wanaofahamu. Francis Kahata amesajiliwa msimu huu na anaonesha sasa ndo amepick kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akifunga mabao, akitoa assist, akionekana ana accuracy hatari wakati anacheza kunako kikosi cha klabu soka ya Simba. Kwa hiyo ni patterns ambazo zinaonekana zimeanza kufanya kazi vizuri, na ukitizama wakati msimu ambapo unaanza ndo Simba ilicheza na UD Songo, hata kina Shomari Kapombe hawakuwa kwenye uwezo ule ambao wanao, kina Clatous Chama nao walikuwa bado hawajapikwa na wana uchovu wa msimu uliopita, lakini pia kulikuwa na wageni wengi kwenye kikosi kina Gerson Fraga Vieira ambao bado walikuwa hawajapika, hawajazoea mazingira ya kikosi cha klabu soka ya Simba na mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Edokumwembe akisema kwamba Yanga kucheza mechi 6 za kimataifa kunaweza kukawapa matokeo ya moja kwa moja kwenye mchezo wa Jumamosi, pengine hajaangalia factors nyingine ambazo zinaweza kuwapatia Dar es Salaam Young Africans matokeo, lakini pia hajakiangalia kikosi cha Simba Sports Club ukizingatia Simba wako vizuri na wamekuwa wakiraise na kukuza kikosi chao kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kwa hiyo hiyo ndo strength ambayo ameitaja kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na of course tumeona.
Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikipata matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Biashara, bao lililofungwa na Tarik Saif Kiakala. Lakini pia tukaona pia wakiona wanacheza vizuri, zile patterns zinafanya kazi kuanzia kwenye eneo la defense, eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji, japo changamoto iliyotokea ni David Molinga kuweza kukataa kutolewa alivyotolewa na akaweza kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hatujui sakata la David Molinga litakuwaje kwenye mchezo wa Jumamosi, ama pengine wataweza kumtumia Tarik Saif Kiakala kwenye eneo la front line, au wataweza kumtumia forward yao mpya Yikpe na Mieng kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Lakini at the end of the day klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanaonekana timu ina improve chini ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa ambaye anakaimu nafasi ya ukocha mkuu. Kwa hiyo tunaweza kutarajia mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana na utakuwa very challenging. Kwenye vyombo vingi vya habari Simba inaonekana ni favorite, yani ndo anakuwa favored kuweza kushinda mchezo wa Jumamosi. All good ni kitu cha kawaida kutokana na mechi nyingi ambazo zimepita na matokeo ya Simba kwenye misimu miwili iliyopita, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini mchezo wa watani wa jadi sio mchezo wa kucomment kwa design hiyo kwamba mtu fulani anaweza akashinda ama mtu fulani anaweza akashinda. Hizi big match huwa zinaamuliwa na vitu vidogo vidogo sana. Inaweza ikaanza mechi dakika ya 10 mtu akapata red card, kwa hiyo inaweza ikaja kuleta tension na timu ukajikuta inapoteza mchezo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inawezekana matokeo aliyotabiri Edokumwembe yakatokea na inawezekana yasitokee, lakini factors ambazo alizotumia amebase upande mmoja, na ndo kitu ambacho kimeonekana kuwa upset wana Simba wengi sana kutokana na comment hiyo ama uchambuzi huo wa Edokumwembe kwamba Simba itapoteza kwa jumla ya idadi ya zaidi ya mabao matatu alivyosema yeye Edokumwembe. Kwa hiyo hayo ni maoni yake, all good, yuko entitled na opinion zake, maoni yake yeye binafsi kama Edokumwembe ambayo hana influence yoyote kwenye mchezo wa Jumamosi. Labda wewe uniachie comment, unahisi nini kitatokea kwenye mchezo huo wa tarehe 4. Pia nakuletea salamu za sikukuu ya mwaka mpya kutoka kwa Simba Sports Club ambao wao wameposti picha hizi wakiwatakia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mwaka mpya. Dar es Salaam Young Africans bado hawajaposti, kwa hiyo nawatakia heri.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.